Nitakipindua,
It says, I will overthrow.
nitakipindua,
I will overthrow.
nitakipindua.
I will make it overthrown.
Hicho nacho hakitakuwapo tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake,
It shall no longer be until it comes whose right it is, and I'll give it to him.
nami nitampa. Andiko hili linamaanisha nini?
What does this scripture mean?
Linamaanisha mchakato wa kiroho
This scripture means spiritual process.
unaofanya kitu kinachoitwa spiritual installation. The Bible says, I will overthrow.
Biblia inasema kwamba nitapindua,
I will overthrow.
nitapindua
And I will overthrow.
na nitapindua tena
Three, three times.
mara tatu.
Tunaposoma Biblia
When you read the Bible
na ukaona kitu kimerudiwa mara tatu,
and you see something repeated three times, that means perfection.
maana yake ni ukamilifu. Katika Israel namba tatu ni tafsiri ya ukamilifu,
Among the Israelites, number three is the sign of accomplishment, perfection.
na haiaminiki mpaka imethibitishwa mara tatu.
And is not trusted unless proven three times.
Yesu mwenyewe alikaa kaburini siku.
Jesus was in the grave for 3 days.
Kwa nini siku tatu?
Why 3 days?
Kama angefufuka siku ya pili katika Israeli ni kitu kisichopaswa kuaminika.
If he raised on the second day among the Israelites, something they could not believe for 3 days.
Now Biblia inasema nitakipindua.
The Bible says, be overthrown.
Moja, nitakipindua.
One. Again, I will overthrow.
Mbili, nitakipindua.
Second. And they'll make it overthrown.
Tatu.
Number three.
Alafu anasema hicho nacho hakitakuwepo.
And it says, it shall be no longer.
Maana yake wakati nafanya mapinduzi kuna kitu nakitoa.
That means as I am overthrowing things, I'm taking out some things.
Wakati nafanya mapinduzi kuna kitu nakiondoa
When I am throwing something, then things I'm taking out.
ambacho hakipaswi kuwepo.
That's not supposed to be.
Alafu anasema hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake.
And it says, until it comes, whose right it is.
Unaona, huyu ni mtu.
You see, this is a man.
Mungu anapotaka kuanza kufanya kazi na huyu mtu,
When God wants to begin to work with this man,
anaanza kushughulika na huyo mtu
he begins to deal with this man in a process.
kimchakato. Kwa macho ya damu na nyama
By the eyes of flesh and blood,
unaona anastahili kuwa na kitu fulani.
you see, he's supposed to have something.
Watu wanaweza wakamhurumia, watu wanaweza wakaona kwa nini anapaswa kwenda mahali fulani.
People can have mercy on him. People can see why he's supposed to be somewhere else.
Okay. Wana wa Israeli ilikuwa inawezekana tu wakatoka Misri siku moja wakafika Kanaani siku moja.
It was possible for Israelites to get from Egypt one day up to Canaan.
Lakini Mungu alilazimisha wana wa Israeli wapite jangwani miaka 40
But God made it for them to go through the wilderness for 40 years
kwa kuwa kuna kitu anakipindua ndani yao.
because something was being overthrown inside of them.
Kuna kitu anashughulika, kuna utu, kuna kitu anataka akishughulikie ndani yao
There is personality God was trying to deal inside of them
ambapo kinatakiwa kimuondoe mtu fulani alafu aje mwingine.
that must take someone and another one should come.
Anasema hata atakapokuja yeye ambaye, ubarikiwe.
It says, until he comes,
I bless you in the name of Jesus Christ. Hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake.
until he comes, whose right it is.
Sikiliza, Mungu kusema ya kwamba anakupa utajiri
God to say that is giving you riches, that not mean that you are rich.
haimaanishi umeshapata utajiri. Mungu kusema anakuinua
God says going to lift you up,
haimaanishi ameshakuinua.
does not mean that you are lifted.
There is a process that will follow for you to be blessed, for you to receive what he have been promising you.
Kuna mchakato ambao utafuata ili wewe ubarikiwe, ili uweze kupokea kile ambacho Mungu amekuahidi.
Kama unabisha na kuhakikishia, unaweza ukawa na ahadi za Mungu na ukafa na hazijatimia.
If you don't believe in me, I want to assure you, you can have promise of God and die without their fulfillment.
Wanasema mchungaji, Mungu hajawahi kusema uongo. Ni kweli hajawahi kusema uongo.
Say, God never lied. True.
Wana wa Israeli waliambiwa mtaingia Kanaani, waliingia wangapi?
The Israelites were told, you shall go to Canaan. How many?
Tena waliambiwa ni nchi ya ahadi.
Many?
Hawakujua Mungu alipowaingiza kwenye mchakato wa kupinduliwa pinduliwa.
That did not know when God got them the process to be overthrown, overthrown.
Ndugu zangu, kupinduliwa kuna kizunguzungu.
Brethren, to be overthrown, there is dizziness.
Yaani huyu nikimpa kazi nikamwambia hebu binuka binuka hapa.
If I assign him just to go around.
Eh? Mimi nimeenda jeshini. Sasa kule jeshini
Now in the army,
tulipelekwa juu ya mlima.
we were taken up the mountain.
Inaitwa intro day.
Inaitwa ni intro day.
Wangapi wanafahamu intro day?
How many people know about intro day?
Asante sana.
Thank you.
Ukisikia leo ni siku ya intro,
When you hear today the day of intro,
yani mnatambulishwa jeshi ni nini.
that means you introduce what the army is.
Hiyo ndio siku ambayo wengine sasa mimi nishangaa siku kuna watu wanaamka wanaumwa ingawa tumelala wote salama.
That's the day other people.
I didn't know what's the problem.
I was surprised.
Kumbe walipotoka huko kwao waliambiwa siku ya intro jifanye unaumwa.
They were told where they came from. On the day of intro, pretend you are sick.
Yaani wakikwambia leo ndo tunapiga intro, maana yake hatuendi jeshini leo tunaanza, kuna mchakato mwingi.
So there are a lot of processes.
Mkae wiki mbili za majadilisho, sijui mjazwe hiki, mpimwe, mpigwe na tochi.
2 weeks, you have to be tested, diagnosed, and everything.
Yaani mambo ni mengi. Kuna mtu anasema tochi ni nini? Ni tochi, ni tochi. Sasa mpaka mnaweza mkakaa pale jeshini hata wiki 3.
So you might be there for 3 weeks
Mpaka mdhibitishwe nani mgonjwa, si mgonjwa, nani nani. Sasa wiki hizo zote tunalala, tunaamka tu.
until when your health status is established. So that week we just sleep and wake up.
Tunakula vizuri, vitu vizuri vizuri.
We eat well. Oh, delicious meal.
Unasema Mungu si ndio huyu sasa? Mimi nataka kazi ya jeshi.
Let's say I want to be employed in the army.
Kama mambo ya jeshi ni mepesi namna hii.
If the army is so light, eggs, oh, milk tea, groundnuts, everything.
Mayai, chai ya maziwa, karanga, kila kitu. Kina watu wakaniambia mimi maono yangu yameshabadilika.
Someone can say, oh, my vision have changed.
Mimi nataka niwe mwanajeshi bwana.
I want to become a soldier now.
So it was a good experience.
So ilikuwa ni uzoefu mzuri.
So wiki 3 tunaendelea na yale mambo mengine mengi.
So 3 weeks we are going with the other issue.
Sasa watu tumekesha nao mchana mzima wako vizuri.
Now, so the whole day we have some other company, they were all good.
Wanaongea vizuri.
They were speaking well.
Mpaka tunalala wako vizuri.
Until we went to sleep, they were well.
Asubuhi watu zaidi ya 15 ni wagonjwa.
In the morning, more than 15 people were sick.
Kumbe jana tumetangaziwa tomorrow is a intro day.
A day before it was announced, kesho ni siku ya intro.
Tutawatambulisha jeshi.
We will introduce you to the army.
Nashangaa watu wanaumwa.
I was surprised some guys are sick.
Nikasema mimi siwezi tena dhambi ya uongo.
I can't do the sin of lying.
Nikasema mimi siwezi tena dhambi ya uongo.
I cannot do the sin of lying.
Kwa hiyo lazima niende kwenye intro.
So I have to attend the intro.
Mpendwa. Kwa hiyo filimbi ikapulizwa.
So the whistle was blown.
Tukakutana kwenye uwanja mkubwa.
We met in a big ground.
Tukaeka pale.
So within the assembly ground,
Mkuu wa majeshi sijui ndio nani anakuja anatoa hotuba.
and the chief of the army came there to give the He said, now
Anasema sasa kambi imefunguliwa rasmi.
this camp is officially opened.
Nikashangaa ghafla makamanda wametugeuka.
We said suddenly the commanders have turned against us.
Tulikuwa tunaongea nao vizuri.
We were talking to them nicely.
Tunataniana vizuri.
We were joking to each other.
Kambi imefunguliwa, akasema kurutu chini wote.
Moment, all of you down.
Tunashangaa, unashangaa kofi. Haya, ruka ruka kichura.
They slap you.
Hey, tunaanza kuruka kichura.
So they began there to jump like frogs.
Hao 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 hao. Lala lala chini, lala chini.
Okay, now down, roll, roll, roll.
Zunguka zunguka. Nataka nikuonyeshe unapoanza safari ya wokovu
I want to show you. When you begin the journey of salvation, the beginning.
mwanzo. Lakini Mungu anapotaka kukufundisha yeye ni nani,
But when God wants to teach you who he is,
anakuwa kama alivyokuwa kwa wana wa Israeli jangwani.
it becomes like the Israelites in the wilderness.
Hataogopa jangwa lenye moto. Unajua wana wa Israeli walikuwa wanapigwa na jua mchana na ardhi inawachoma chini.
The Israelites were stricken by the sun in the day, and the land also so hot.
Alafu wakati huu hamna mahali tunasema unasikia kiu, unakimbia, unakimbia unaenda kunywa maji, huko jangwani hakuna maji.
In the desert, there is no water.
Maana yake ni nini?
There's no water there. What does it mean?
Kwa hiyo lala chini, lala chini kuruta. Tunalala. Zunguka.
Roll. We roll.
Hey, unamkuta mtu hapa ameshazimia. Unasema amekufa nini huyu?
Someone has just fainted.
Unaambiwa usiangalie, pigo.
Don't look aside.
Wewe unaendelea.
Move on. Charge on.
Wakatupeleka juu ya mlima.
They took us up the mountain.
Juu. Sasa tunapanda mlima kwa kuchura.
Now we are climbing up like frogs.
Ndugu zangu, ni heri uruke kichura hapa hivi.
Is it better this one?
Sasa wewe jaribu kufikiria.
Now you are climbing up the tree.
Wewe jaribu kufikiria mlima umekaa namna hii.
You are climbing up the mountain. The mountain is so steep.
Kama hapa palivyokaa.
It's so steep like this.
Hapa. Alafu sasa unatakiwa upande kule.
Now you are supposed to climb up all the way. Just imagine.
Tulipofika kule juu,
When you were up the mountain, at the peak,
kumbuka umeruka kichura, ulikuwa ukimbii.
remember, you are not joking.
Unapanda kwa kuruka nini?
You were climbing up frog style.
Kipanda hivi unaona mwingine ameanguka hapa.
Someone has fainted there.
Na maandiko yako wazi anasema mmoja ataanguka kulia, mwingine kushoto.
And the Bible is very open. One will fall in the left, another in the right.
Lakini wale wamngojeo Bwana watapewa nguvu mpya.
But those who wait on the Lord, they shall receive new strength.
Kwa hiyo sio nani anaanguka kushoto, sio nani anaanguka kulia, lakini focus kwa Bwana.
So don't care who fall on the left, on the right, but focus is to the Lord.
Unanisikia?
Do you hear me?
Sasa tumefika kule juu kichurachura na kwa kucrawl.
Now, we went at the peak, just like frogs, And by crawling.
Kucrawl unalala tumbo, miguu unaivuta.
You go there by your stomach. So you crawl with your hands and legs.
Tukasema asante Mungu tumefika huko juu.
Thank Lord, you've come to the peak.
Kurudi kitakuwa vizuri.
Now going down is going to be simple.
Kwenye kurudi tukafikiri kwamba tutarudi kichurachura, at least ni nyepesi, unajitahidi unakaa namna hii. Kwenye kurudi tukaambiwa kuruta biringika.
In coming down, we are told, recruits, roll.
Do you know maana ya kubiringika?
You have to roll.
Njoo biringika hapa bwana.
Come and roll here. And roll.
Hivi.
You roll like that. So from up the mountain, you roll all the way.
Asante. Unaona huyo anavyobiringika? Ndivyo ambavyo tulikuwa tunabiringika.
In the same way we were from the peak of the mountain.
Kutoka wapi? Wakati tunabiringika unakuta mtu ametapika nyongo
As you are rolling, someone is vomiting guile.
ya kijani,
Very green.
anakusababisha na wewe utapike ya kwako.
Is forcing you also to vomit your guile.
Kwa mara ya kwanza nilijua mnaweza mkatapika nyongo kuambukizana.
For the first time, I knew that vomiting girls could be contagious.
Kwa mimi na mimi nimetapika ya kwangu.
So I also vomited mine.
Lakini huwezi kusimama.
But you can't stop.
Lazima uendelee mbele.
You must move on rolling. Roll.
Siku hiyo hakuna kuvaa sketi, hakuna kuvaa nini, wote ni kaptula.
That day, no putting on skirts, all have pit shorts.
Kwa hiyo unaweka mgongo namna unapinduka hivi.
So you keep on rolling and rolling.
Siku ilikuwa ngumu sana.
That day was so tough.
Ni heri miaka 1000 kuliko siku hiyo moja.
Better 1,000 days than that one day.
Mafunzo yakafunguliwa.
So the training was officially opened.
Mpaka jioni wagonjwa wameongezeka zahanati.
Until the evening, sick people have increased in the dispensary.
Kwa sababu kule jeshini kuna zahanati.
Because now in the army there is dispensary.
Wagonjwa wametundukiwa mara trip.
So all the sick people are dripped.
Mwingine amekuwa kipofu ghafla.
Someone had become blind immediately.
Mwingine asikii.
Suddenly someone is deaf.
Siku ya intro.
The day of intro.
Kuna watu walipona baada ya wiki 2.
Some people got well after 2 weeks.
Ukienda kwenye vyoo, wewe tarajia mizigo juu.
When you go to toilets, expect something, some loads.
Watu hawezi kuchuchumaa hivi.
People cannot squat again.
Kwa hiyo watu wanajisaidia wamesimama. Kwa hiyo kuna half cake utazikuta na zenyewe zimesimama. Anasema nitakipindua
It says, be overthrown,
na kukipindua na kukipindua hata atakapokuwa hayupo tena.
be overthrown, and again overthrown, until when he is not there.
Kuna kitu hakipo,
Until something is not inside of him.
kuna tabia haipo, kuna njia haipo, kuna mawazo hayapo.
A character is not there. A way is not there. There are thoughts not there again.
Alafu anasema ndipo atakapokuja.
He said, then it shall come the one whose right it is.
That means when I overthrow, I make the vessel empty so I can install.
Ninavyopindua nafanya chombo kiwe kitupu ili baadaye nifanye installation.
Naanza kuinstall vitu vyangu.
I begin to install my things.
Ndicho Mungu alichokifanya kwenye safari ya wana wa Israeli.
This is what God did in the journey of Israelites.
Wao waliondoka wakijua kwa kuwa Mungu amewaambia,
They moved because God promised them, so they have the right to go to Canaan.
basi wana haki ya kuingia Kanaani. Hawakujua kupita jangwani ni mchakato wa kupinduliwa.
They never knew walking in the wilderness is a process to be overthrown.
Waliofanikiwa wa kizazi kile ni Yoshua na Kalebu.
Of that generation, only Caleb and Joshua made it.
Na Biblia inasema kwa kuwa walikuwa na roho nyingine.
The Bible says because they had a different spirit.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Kuna kitu huwa kinaitwa mchakato wa kiroho
There is something called a spiritual process
ambao huwa unambomoa mtu
which dismantles someone
ili kumfanya Mungu akae ndani ya mtu.
in order to allow God to dwell inside of somebody.
Huwezi kumbeba Mungu na hasira.
You cannot carry God with the anger.
Huwezi kumbeba Mungu na kiburi.
You cannot carry God with the pride.
Huwezi kumbeba Mungu na majivuno.
You cannot carry God with your own.
Huwezi kumbeba Mungu na tamaa.
You can't carry God with the lust.
Huwezi kumbeba Mungu na kuna vitu vingine.
You can't carry God.
Yeye anasema no, no, no.
And there are things. He says, no, I must overthrow
Lazima nipindue. Alafu anasema hata atakapokuja yeye ajaye ambaye ni haki yake.
until he comes the one whose right it is.
Yaani hivi, ile ahadi uliopewa umepewa wewe, lakini mchakato utampa mwingine ambaye atakuwa ni wewe.
That means you have the promise, but the process will grant another person that will be you.
La sivyo utakuwa unasema Mungu ameniahidi vitu vingi sijaona.
Others will say, God promised me many things I've never seen.
Amesema na mimi vitu vingi sijaona.
God spoke to me many things I've never seen.
Je, unafikiri kwa sababu amekuahidi atafanya?
Do you think because he promised you can do it?
Mungu kuahidi ni kitu kingine na kutimia kwa ahadi ni kitu kingine.
God to promise is one thing, and the fulfillment of the promise is another.
Ahadi inapokuja inatafuta mtu mwenye sifa za ahadi.
When the promise comes, it seeks a person with the qualifications of that promise.